Moja kati ya habari kubwa sana katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo ni juu ya suala masakata la Harmonize na Kajala. Wamezua gumzo moja kubwa sana. Zile tetesi zilizokuwa zinazungumzwa mwanzo design kama leo zimeenda kuthibitishwa rasmi kupitia wawili hao. Leo ni moja kati ya siku ambayo ni kubwa kwanza kwa Konde Music Worldwide. Ni siku inayosubiriwa double release ya CEO wa recording label hiyo, mbeba maono. Mara nyingi napenda kutumia kauli hii, Harmonize mwenyewe, ambaye alitangaza kuachia nyimbo zake mbili mahususi kabisa kwa ajili ya mashabiki zake. Ni nyimbo ambazo kiuhalisia anaenda kuweka wazi kwamba tuseme anaenda kuonyesha ama kuwaeleza mashabiki zake kwa ujumla kwamba ni kwa kiasi gani ile kiu waliokuwa wakiisubiri anaenda kuikata. Sasa leo mapema kabisa asubuhi, Kajala Masanja ama Kajala Frida, mchumba na mpenzi wa Harmonize kwa sasa, aliweka video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mpenzi wake, lakini pia akiwa ameambatanisha picha tofauti tofauti wakiwa pamoja. Na leo imethibitishwa rasmi kwamba Harmonize na Kajala waliingia kanisani, walienda kuabudu kanisani. Kwanza kabisa imeonyesha picha wakiwa pamoja, wanatoka katika geti lao na kuelekea katika lango la kanisa, na Harmonize alishare video ambayo inaonyesha miguu yake ikikanyaga ngazi ikiingia kanisani. Ni kitu ambacho kiuhalisia wengi walikuwa wakikitarajia kukiona na kilishaanza kusemwa mapema, japo hakukuwa na uthibitisho wa aina yoyote ile, lakini ukweli ni kwamba tayari wawili hawa wameshakuwa kwenye mahusiano serious kufikia hatua hii. Sasa kupitia ukurasa huo huo wa Instagram, Kajala aliweka picha hizo na kuandika kwamba once you find your person there is nobody else you want. Ameloa and nitaubeba, ambayo itakuwa ni 8 PM today, akimaanisha kwamba pale ambapo unapompata mtu ambaye unamuhitaji, unampata mtu wako binafsi, hakuna mtu mwingine yeyote utakaye muhitaji. Harmonize akaja aka comment pale chini akamwandikia, mashallah, mtoto wa Kisukuma, thanks for making bad boy shine again. Bismillah, tutie ubani soon, akimaanisha kwamba sasa walienda, kuna dalili ya kwamba wameshasajili ndoa, hivyo muda wowote wanaweza wakatia ubani, kwa maana wakafunga ndoa. Tunafahamu kwamba Kajala Frida yuko, yeye ni Mkristo na ndugu yetu Harmonize ni Muislamu safi kabisa ambaye hata asili yake inajulikana vizuri. Mzee wake ni kiongozi mkubwa tu katika msikiti. Sasa wengi walikuwa na contradiction kwamba ndoa itakuwaje? Je, ndoa itakuwa ni ya Kiislamu ama ni ya Kikristo au itakuwa ni ya kiserikali? Nadhani hapa Harmonize ameendelea kutupa majibu taratibu kwamba muda wowote ubani utachomwa. Sasa ubani unachomwa katika ndoa zipi? Almost most of the time zinakuwa ni za ndugu zetu Waislamu. So hii iko wazi kabisa kwamba Kajala na Harmonize wamefikia mazingira yenye userious, na kama yuko tayari kumsindikiza kanisani, yuko tayari kuhudhuria naye ibada, kwa vyovyote basi hata mwanamke atakuwa tayari kuingia msikitini. Lakini sambamba na hilo, kilichokuja kuthibitishia zaidi watu kwamba hawa watu walikuwa kanisani ni suti moja matata aliyokuwa ameipiga Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala. Alafu Kajala alishare video akicheza ile challenge yao ya Ameloa na kaandika baada ya kutoka church mimi na kijana wangu Ameloa, ikawa akaandika pale hashtag Ameloa, muda ambao itakuwa release. So hii ikaja kutuprove ama kutuelewesha moja kwa moja kwamba hawa watu tayari, kumbe zile picha inaonyesha dhahiri walikuwa wanatokea nyumbani kuelekea kanisani, na mwamba amependeza kabisa Harmonize na kisuti chake amazing. Lakini pia Kajala mwenyewe tunafahamu akipiga gauni lake ndani ya alaba zake za chini huwa anatoka vema, anatoka chicha kupita kawaida. Ni habari njema sana kwa Konde Music Worldwide, wale ambao walikuwa wanatarajia furaha, amani, lakini pia nguvu ya mahusiano haya. Ni kama wanaenda kuyaona live, wanaenda kuyaona wazi kwa sasa. Hakuna jambo zuri pale ambapo kapo yako ambayo unaifuatilia kwa ukaribu inaenda kutimiza lile ambalo kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unatamani litimie. Mimi niwape pongezi sana. Lakini sambamba na hilo ni namna ambavyo Kajala Amevaa viatu vya umanager. Wengi walisema itakuwaje, atawezaje, mara mapenzi na kazi huwa haviendi. Kajala hawezi aka maintain, hawezi akasimamia kazi za Harmonize zikaenda vema. Guess what? Tangu ametawaza deals zimekuwa kibao. Saizi Harmonize amekuwa busy, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa vijana wenye furaha sana, na huku pia kazi zake zikienda vile vile. Angalia namna ambavyo Kajala ana share kazi zake, namna promotion inavyofanyika, promo kubwa, wanaweza ka dance wote. Lakini tangu imetangazwa hii double release, mtu wa kwanza kushare alikuwa ni Kajala kabla hata Harmonize. Aliweka kwenye Insta story yake kwamba kijana wenu anauliza aachie mbili au moja. Nadhani baada ya comments nyingi za mashabiki, lakini pia kujadiliana na timu nzima, tunamaanisha hapo lazima Chopa TZ ahusike na baadhi ya managers wengine wa Konde Music Worldwide, wakaja kutengeneza ama kufanya kwamba basi achie nyimbo mbili ili iwe double release. Guess what? Ni kitu ambacho kinaenda kushuhudiwa leo saa 2 kamili ya usiku huu, japo wameweka exclusively kwenye Boomplay, lakini naamini mashabiki na watazamaji wengi wataenda kuistream huko na kufahamu ni ngoma gani ambayo msanii wao ameiachia ama ameziachia na zina ukali kiasi gani. Bahati nzuri ama bahati njema, ameshaweka vionjo vya nyimbo zote mbili hizo, Nitaubeba pamoja na Ameloa. Zote ni nyimbo zenye mahadhi mbili, zenye mahadhi mawili tofauti. Kwa mfano Ameloa imekaa kabisa kama ni club bang ambayo watu watafurahi nayo, ni ya kuchezeka, watu wataenjoy. Lakini Nitaubeba imekaa katika mahadhi ya taratibu, very emotional, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo nadhani zinaweza zikawa ni njema sana kwa wapendanao, na hasa yule ambaye anajaribu kuelezea hisia zake kwa mpenzi wake. Haijalishi anapitia mazingira gani, haijalishi ni changamoto zipi wanazipitia, lakini anampenda na yuko tayari kubeba maovu yake yote, kubeba mapungufu yake yote, tofauti na matarajio ya watu wengine. So hii nadhani kwa ni nyimbo ambayo wapendanao wengi wataifurahia na wataipenda kulingana na kionjo ambacho wamekitoa. Ila pia Ameloa, wale wazee wa club na wazee wa kufurahia, naamini pia wata enjoy kupatiwa muziki wao thabiti kabisa. Hongera Harmonize, lakini pia hongera Kajala Masanja. Hayawi hayawi, wanasema yamekuwa sasa yale matarajio ya watu, wanasema zile expectations za baadhi ya watu ambao walikuwa na opt negative, nadhani wameshaanza kufiatamikia yale maombi yao, sasa yanaanza kuvunjika moyo, kwa sababu watu walisema anaweza akaachwa, anaweza akaachika, lakini naona kadri siku zinavyozidi kwenda penzi lao linazidi kushamiri, furaha inazidi kutawala. Na kingine kikubwa zaidi ni post ambayo ameishare mtoto wa Kajala Paula, ambaye wengi walifikiria labda anaweza akawa na uadui na Harmonize wa kudumu. Leo pia akashare video hiyo hiyo ya Harmonize na mama yake wakicheza, na akasema, akauliza swali tu kwamba je, hivi huwa wazazi wenu ama wazazi wako huwa wanacheza kama tunavyocheza sisi, I mean wanavyocheza hawa, au wanacheka kama hawa wanavyocheka, akimaanisha kwamba wazazi wake wanapitia furaha, kipindi chenye amani na furaha kupita kawaida. Na mpaka amesema parents ama wazazi, it means ni Harmonize pamoja na Kajala. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya kapo ya Harmonize? Ungependa ifungwe ndoa ya namna gani? Acha comment yako hapo nasi tutajifunza kupitia maneno yako. Hatua TV with you everywhere.